Hello, mambo vipi? This is Pronto TV. Kama we ni mpya kwenye channel hii, please don't hesitate to subscribe na kuwasha notification button ili pale ambapo tunaweka video zetu basi wewe wa kwanza kupata maudhui hayo. Leo bana, tupo kwenye one of the biggest and oldest university in Tanzania. Guess what? University of Dar es Salaam. Nataka nionyeshe how this university ipo. Kwa bana, nataka nionyeshe kila engo ya university hii. Jamani, yani mazingira ya University of Dar es Salaam, one of the biggest kama nimesema university hapa Bongo. Chuo kikubwa kabisa na kikongwe. Chuo kimekuwepo kwa miaka mingi, karibu miaka 50, karibu miaka 60 toka uhuru. Kwa chuo kimeanza mwaka 61 mpaka leo. Kwa hiyo naweza ni one of the biggest and oldest, tunamaanisha kweli kweli. Hapa sasa napoelekea ni chuo, ni kwa Mwalimu Nyerere campus, ni juu huku. Kwa naomba utembee nami tuweze kuonesha kuonekana mazingira kiukweli ni mazuri sana hiki chuo. That is why I say one of the best. Unaweza kuona mazingira ni mazuri sana, chuo kiko kisafi kisafi sana kwa kweli. This is one of the best. Chuo kisafi kimenyoka. Barabara bana inanifikisha mpaka juu kabisa ambako ndio campus kuu. Hii ndio campus kuu ya chuo hiki. Kwa mimi sitafika sana huko mbali, tutembee mpaka mitaa hiyo ya campus kuu bana. Hii ndio University of Dar es Salaam. University of Dar es Salaam. Ukisikia University of Dar es Salaam bana, ndo hapa. Ona mazingira kweli, mazingira hapa very good. Na hii hali ya hewa na kama mvua, na kama mvua, na kama mvua inataka kunyesha. Kwa hiyo kama mvua inataka kunyesha, hali ya hewa kidogo inakuwa nzuri, kwa nzuri. Kwa hiyo twendeni muone ya hewa nzuri, tembea zetu mpaka tutakapoweza kufika huko tunakokwenda. Miti ni mingi sana hapa, wanajali mazingira kikweli. Sehemu ni safi, miti ni mingi sana. Sehemu ni safi na miti pia ni mingi sana. Sehemu safi, miti mingi kikweli, ni pazuri. University of Dar es Salaam. Oh man, look at the scenery. Oh my God, very very good. Hapa lazima ufaulu hapa, mazingira haya. Faulu lazima, faulu ni lazima. Mazingira mazuri, very very friendly, very very friendly. Faulu hakika hapa. So ukifeli na hapa I don't know, utatueleza kimekufelisha nini. Na mazingira ni mazuri, friendly kabisa kwa kusoma, kujituma. Ni wewe mwenyewe sasa, wewe mwenyewe kweli kwa mazingira jitahidi. Yani Nadhani ndio chuo kina mazingira mazuri kwa Tanzania. Kama kuna chuo kina mazingira kama haya, japokuwa ni cha zamani cha muda, lakini chuo chenye mazingira kama haya Tanzania, UDSM is number one kwa na mazingira mazuri, mazingira mazuri yaliyonyooka. Kazi sasa kwa mtu mwenyewe sasa kujituma na kusoma, lakini kama ni mazingira tu, oh man, very very good, very very good. Hizi ni daladala ambazo zinapita ndani ya chuo, pita ndani ya chuo zinaelekea mawasiliano. Just imagine usafiri, kila kitu kipo ndani. Nataka kwenda kokote, you're sorted. Usafiri huko humo ndani, daladala kama hiyo inapita kuelekea mawasiliano. Kwa na kuna daladala zingine nyingi, lakini ukishafika mawasiliano it is over, kwa sababu kuna sehemu nyingi na maeneo mengi unaweza kupata usafiri. Mawasiliano act as the center ambayo inakutanisha vituo vingi, daladala nyingi za kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ukiweza kufika hapa mawasiliano, yeah, sorted. Usafiri wa kwenda kokote utaupata, usafiri wa kwenda kokote utaupata. Kwa hiyo tukisema University of Dar es Salaam bana, jamaa wako sorted hatari, wako sorted, very very sorted. Wadau, jina langu very very sorted. Bana, mi endelee kukaza mwendo kuwaonesha jamani, kama hujawahi mwanafunzi lakini hujawahi kufika University of Dar es Salaam bana, hii ni moja ya eneo muhimu, sababu huku ndio main campus. Kwa kuna college mbalimbali hapo. One of the biggest college ni CoET Engineering hawa. Oh. Unajua tena ukiwa na kadigrii kako kametoka UDSM, ukiwa na degree yako imetoka UDSM, nakuwa kidogo mtu mzito mzito, mtu mzito mzito. Kwa nadhani hichi kituo hapa, kituo cha daladala, ninaendelea kunyosha mpaka nikutane na daladala zinazoelekea mawasiliano, nipande nielekee mawasiliano. But for now I'm just showing you guys around the University of Dar es Salaam. Nadhani huku ni public. Hii road jamani ni public. Sio chuoni madarasani. Because it's very dangerous to shoot people without their permission. Unaweza kaingia kwenye vizuizini. Oh, it is better to use the public road ambao kila mtu anaweza kuwa anaitumia unapotembea. So this is the junction. Hii barabara inashuka kuelekea chini huko kwenye madarasa. But for me, focusing on the main road. Focusing on the main road. Hey guys, kama pia ni mpya kwenye hii channel, jamani jamani, subscribe. It's very very hard to create content nowadays. Very very hard. Kila sehemu unaenda wanataka vibali, huwezi shoot hapa, vibali vibali. So inahitaji jasiri kidogo kuweza kujituma ili uweze ku create content. Kwa sasa hii ndo main road. I can say that ni main road Ambayo inahusisha magari mbalimbali yanapita hapa. Kwa hiyo gari lolote, this is the main road and the public road. Gari yote inaweza kupita hapa, kuingia chooni na usafiri wowote unapatikana hapa. Kwa hivyo watu washajipambanua. Salama hapa ni wa kutosha, salama ni wa kutosha, salama bana hapa ni wa kutosha. Sasa tuko chuoni hapa, sio chochote, usalama ni wa kutosha. Kama nilivyosema guys, jamani, subscribe, like, share, comment, weka notification bell tunaweka video kama hizi, basi uweze kuwa wa kwanza kuzipata. Kweli nitapita tu kwenye roads, main roads, then nitamaliza video yangu, kwa sababu shooting kwenye maeneo ya watu wengine huko is very very dangerous. You don't know what they're gonna do to you. So I don't know, man, I will not. I think pale mbele ni administration. I think this video pale mbele ni administration, and I don't know if these guys are gonna allow me to shoot, but let me try to pass here so that I can pass to the other side of the road. It's one of the administrative here. Not na wanafunzi ni wengi, wanafunzi ni wengi, na hii hali ya wind na upepo fulani nzuri, sababu ni public road, you can keep going, you can keep going because it's public road, bro. It's public road, you can keep going, but be wired, my friend. Kuwa mwangalifu na kushoot private property. It may be very very dangerous to shoot those areas because you are not permitted. First thing they will ask, are you permitted to shoot? If you are not, my friend, you're in trouble. Nadhani pale mbele ndio administration block, the main one. Kwa hiyo fika mita hiyo, I will end the video. If you want to shoot in good areas, also you can shoot anywhere. Bora ushuti maeneo ambayo ni ya wazi, mtaani hivi unatembea kule, no one will ask you what are you doing. But kwa hapa I'm just focusing on the Lord. I don't want trouble with anyone. I don't want trouble. I don't want, sitaki matatizo. Oh, just focusing. I'll just focus on the main road. Just focus on the main road. Ni maktaba, but you can see University of Dar es Salaam, but yeah, I advise to check those shit because you don't know who is gonna ask for the video. So guys, ilikuwa ni tour ya barabara University of Dar es Salaam. University of Dar es Salaam. As you can see, one of the biggest here in Tanzania. One of the biggest here in Tanzania. The scene is good. Enjoyment, the scene is very, very good. Very, very good. I think nimefika kwenye kituo nachotakiwa kupanda gari. Now I'll end this video here. Guys, please subscribe, comment, share, like, turn the notification bell on so that you'll be the first to see when I post another videos. Adios.